Mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ni asubuhi nyingine tukiwa jijini Mwanza. Tunaendelea kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakisaidiana nasi kwa namna moja ama nyingine, kwa maombi, kwa michango, kwa msaada wa nguo, chakula, chochote ambacho wanatusaidia sisi pamoja na familia ya Kalanzi ambayo kwa sasa wako hapa mkoani Mwanza wakiwa wamekuja kwenye matibabu ambayo tunasaidiwa moja kwa moja na Wizara ya Afya kupitia hospitali ya Rufaa Bugando. Bado tunaendelea nao na wamefanyiwa vipimo wote na madaktari bado wanaendelea kufanya uchunguzi. Kwa hiyo bado hatujapata majibu ya kwamba tatizo walilonalo ni nini, japo vipimo wanafanyiwa ni vikubwa sana, uchunguzi unafanyika ni mkubwa sana. Wao wenyewe wanakuambia wanaingizwa kwenye mashine haya, wanatoka kwenye mashine hizi, wanatoka kwenye mashine hizi. Hizo zote tusingeweza kufanya bila serikali kutusaidia. Lakini kuna kitu kidogo kimetushangaza asubuhi ya leo. Ni usiku jana wa hawakulala kabisa. Mtoto huyu wa miezi 2 ameanza kuumwa sana miguu, miguu imevimba, na ukimwangalia kwa karibu kidole chake kimoja kime kucha ni kama imeanza kutoka na amejaa malengelenge miguu yote miwili. Kwa hiyo ninaomba pia pamoja na uchunguzi unaofanyika na matibabu yanayofanyika, lakini najua kuna watu ambao wanajua kuomba dua na kuna watu maombi. Yaani naombeni sana tuiombee hii familia, kwa sababu nikiangalia mtoto ambavyo amevimba na wazazi wake wanavyolia, kiukweli inanitia hata mimi tena huzuni, na mimi naweza nikasema na mimi pia ninaogopa kiasi kwamba na mimi nikijikwaa nikaumwa kidogo nasema labda na mimi ninaanza. Kwa hiyo ninaomba sana tuwaombe, naomba sana tuwaombe. Niko na mama wa mtoto ana huzuni, lakini tutajaribu kuongea naye, atatuambia mwanaye alilalaje na nini kilitokea.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Pole sana Mama Halima.
Asante.
Lakini nikwambie kitu.
Ndio.
Hakuna kukata tamaa. Hakuna kukata tamaa. Hebu niambie ilikuwaje?
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza naishukuru serikali yetu Tanzania kwa kuona haya masuala yetu, nawashukuru sana sana tena sana. Pia namshukuru Dafrola, Mwenyezi Mungu amzidishie kwa kweli, amwongezee kwa kila jambo, azidi kumfungulia. Kwa kweli mimi changamoto niliyokutana nayo tena siku ya jana, tujalala kabisa, yani mtoto amelala analia, yani miguu kidole kimoja kucha moja imetoka, amelala analia, tujalala kabisa, tumelala tunahangaika tu, amelala nje, babake anambembeleza, yani hatujalala kabisa kabisa.
Pole sana Mama Halima, lakini kwa sababu sasa hivi tayari yuko kwenye mikono ya madaktari, ninaamini kama ni tatizo ndio hilo, wanaweza wakamnusuru yeye akapona, asiweze kupoteza miguu yake. Lakini pia kwa umri wake bado ni mdogo. Kwenye familia yenu kuna mtoto ambaye aliwahi kukatwa mdogo?
Ni Husna ndiye alikatwaga na miezi 9.
Alikatwa akiwa mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo tuombe Mungu. Unajua kila kitu ni kumtegemea Mungu, eh?
Ndio.
Na wakati anaumwa umemshika miguu yake na yeye ni ya moto kama ambavyo nyinyi mlikuwa mnapata moto.
Miguu ilikuwa ya moto.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, huyu ni malaika mdogo sana, hakuna anachokijua. Nikishika miguu yake hapa ni ya moto sana. Mtoto anakema kama vile anaumwa jipu. Kwa Kwa hiyo naombeni tuendelee kuombea hii familia, tumwombee huyu mtoto, tuwaombee wote kwa ujumla. Lakini ninaamini sasa hivi kwa sababu tayari wameingia kwenye matibabu, hakuna kitakachokwenda kuharibika. Nina imani mtoto atakwenda kutibiwa kwa haraka, kwa sababu ni jana tu mimi alikuwa mzima kabisa huyu mtoto. Ameanza tu ghafla, amevimba mapele, miguu yake huku chini ina kama matobo, huku chini kumelika. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kumuomba Mungu sana ainusuru hii familia kwenye huu mtihani mkubwa walionao. Mama Husna, una kipi cha kuambia wale ambao wanawasaidia mpaka kwa sasa?
Mimi cha kuambia, nawaomba sana tena sana wasituchoke. Wasituchoke kabisa, wazidi kutusaidia. Zidi kumsaidia Daflora ili azidi kutusaidia. Nawaomba msituchoke. Nawaomba sana.
Kwa nini mtoto hataki kunyonya?
Mimi naona hataki kunyonya kwa sababu ya maumivu alionayo. Yaani anyonyi kabisa yani.
Jana usiku alinyonya?
Yaani hivyo hivyo kwa shida anyonyi vizuri kama alivyokuwa ananyonya.
Basi mtazamaji, tusipoteze wakati, naomba kwanza tuweze kumpeleka mtoto hospitali, alafu mimi nitaendelea kuongea na mwenzie ambaye yeye hatujawahi kuongea naye kabisa. Kwa hiyo mtoto atatangulia hospitali. Tunashukuru tumeshaongea na daktari, na daktari yuko standby anamsubiri sasa ili aweze kuangalia tatizo ni nini, aweze kuanza naye mapema kabla tatizo halijaendelea kuwa kubwa. Tuendelee kuwaombea sana. Basi mtoto ataondoka kwenda hospitali, na nawashukuru sana uongozi wa hospitali ya Rufaa Bugando kwa kile ambacho mnakifanya kwa familia hii. Nashukuru ustawi wa jamii kule Kagera kwa kuweza kuwaleta wale wengine waliobaki, na sasa hivi hapa ndani tuna watu takriban zaidi ya 12 ambao wanahitaji kula, wanahitaji kulala, wanahitaji kila kitu kama binadamu mwingine. Naomba msichoke kuwasaidia. Najua hali ni ngumu sana, shilingi 500, 2000, 1000 ni hela na ni hela ya msaada. Lakini kama uko Mwanza una magodoro hautumii, una nguo hutumii, naomba uwaletee hawa ili waweze kujikimu na maisha yao, kwani wengine wanaondoka na wengine bado wanabaki. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, naomba niendelee na mwingine wakati huyu anaendelea kwenda hospitali.
Lakini Daflora, kinachonishangaza mwanangu yeye mpaka mikono. Ndio kinachonishangaza yani. Mikono pia imejaa malengelenge na yenyewe. Tofauti na sisi tunavyokuwa yani.
Nikwambie kitu Mama Halima, tuamini haya ni mapele tu ya kawaida ya mtoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Tusipelekee kwenye lile tatizo lenu.
Ndiyo.
Tuamini kwamba hii ni shida ambayo ni kama watoto wengine wanavyopata mapele ya miguu, ya mikono.
Ndiyo.
Tuamini hilo. Kwani wewe unapata wasiwasi gani Mama Halima?
Yaani mimi na wasiwasi wangu ni kwamba labda unaweza ukawa ni ule ugonjwa wetu.
Na katika nyie wakati mnaumwa, hii kucha kwa nini imekuwa nyeusi?
Kweli.
Yeah. Ilikuwa hivyo siku zote au imekuwa nyeusi baada ya kuanza kuumwa? Iko hivyo, afadhali. Basi tuamini kwamba haya ni mapele ya kawaida na Mungu ataenda kumsaidia. Mimi naomba tuende hospitali.
Ndiyo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.